Katika kuiangazia siku ya hivi leo na kukutanisha na Richard Feruzi, yeye ni mchambuzi wa masuala ya siasa na jamii kutoka mkoani Iringa. Ananiambia yapo mambo makubwa unapozungumzia maana ya uhuru wa Tanganyika.
Tanganyika na uhuru wake una maana kubwa sana. Watanganyika walipigania uhuru kwa sababu kubwa tatu. Ya kwanza ikiwa ni kutaka kujitawala na kurudisha heshima ya Watanganyika kuonekana kuwa ni raia na watu waliokamilika kuendesha maisha yao wenyewe. Lakini la pili ni kuhakikisha kwamba rasilimali za nchi zinatumika kwa maslahi ya Watanganyika ambao ndio wenye nchi yao. Lakini jambo la tatu ni kuweka heshima duniani ya kutambulika na kuonekana kama watu walio huru, wanaojitawala, wenye uwezo wa kuendesha mambo yao wenyewe bila kusimamiwa na mtu mwingine.
Mchambuzi, nahitaji kusikia kutoka kwako, ni mambo gani yasiyo ya haki ambayo yamefanyika kabla ya uhuru unaoadhimishwa hivi leo?
Utakumbuka kwamba wakati wa ukoloni ubaguzi ulikuwa wazi, watu weupe wakijiona wao ndio first class au daraja la juu kabisa la binadamu, na sisi watu weusi ambao ndio wazawa wa nchi yetu tukionekana kama ni watu wa daraja la tatu na la mwisho, ambapo chochote kinaweza kikakukuta na wala watu wengine wasitilie maanani. Lakini zaidi hata unyonyaji uliokuwa tunauita ukoloni mkongwe, unyonyaji katika mkongwe ulikuwa unahusisha usafirishaji na matumizi ya rasilimali za nchi moja kwa moja kuwanufaisha watu wengine badala ya sisi wananchi.
Feruzi, sasa niambie, tumepata uhuru ndio kutoka kwenye mikono ya koloni, lakini vipi ndani ya jamii yetu uhuru huu una uhalisia?
Kuna uhalisia mkubwa. Kwanza ni ule ukweli kwamba hatua kadhaa zinachukuliwa, maendeleo yaliyopiganiwa yanaonekana miongoni mwa Watanzania, na kwa sababu hiyo mambo yote yanayostahili kufanywa yanafanywa, huku rasilimali za nchi zikielekezwa kwenye maendeleo ya watu.
Unamaanisha kwamba hakuna changamoto ambazo zipo kwenye uhuru huu, Feruzi?
Sijasema hakuna changamoto. Changamoto zipo na wakati mwingine ni kubwa, zinarudisha sio tu nyuma maendeleo ya watu, lakini hata kufika mahali zinakatisha tamaa, lakini bado hatua kubwa zinaonekana kuelekezwa kwenye maendeleo ya watu. Siasa ina mchango wake, ujenzi wa demokrasia, utawala bora na hatua zingine zikiwemo za kujiongoza na kujitawala katika ngazi hata za vijiji katika nchi yetu, na zote zinaonekana kuwa na tija.
Richard Feruzi, tubaki hapo. Uhuru ambao tumeupata miaka 63 sasa, unaona ndani yake kukiwa na utekelezaji wa demokrasia?
Kwangu mimi utekelezaji wa demokrasia una changamoto nyingi, na kama ambavyo nimewahi kuzungumza na vyombo vya habari, kama kungelikuwa na ngazi tano za kupanda, naweza kusema demokrasia Tanzania imepanda ngazi moja, kutoka ngazi ya kwanza kwenda ngazi ya pili. Bado tuna hatua zingine nyingi za kujenga na kupanda ili kufikia viwango vya juu kabisa vya demokrasia. Na hicho ndicho kinachoonekana kwenye changamoto nyingi zinazoonekana hata katika uchaguzi, sio tu wa serikali za mitaa, lakini chaguzi nyingi zilizofanyika tangu tulipopata uhuru zinaonyesha kuwa na changamoto, na wakati mwingine changamoto hizi zinafanya hata baadhi ya wadau wa demokrasia kuona hakuna kinachofanyika.
Naona wakati watutupa mkono Feruzi. Sasa niambie, ni lipi neno lako la mwisho kwa Watanzania siku hii ya uhuru?
Mimi niendelee kuwahimiza Watanzania kwamba kupatikana kwa uhuru sio mwisho wa kila kitu. Kupatikana kwa uhuru ni hatua ya kwanza ya kuelekea kwenye uhuru kamili, na uhuru kamili unatokana na mapambano ya kiuchumi, ya kijamii, ya kibinadamu, haki za binadamu na mambo mengine. Sote lazima tuwe macho, tupiganie haki zetu.